Mm.
Oya, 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 mambo vipi watu wa Bahrain, mambo vipi watu wa Middle East? Leo basi niko na Fish Male, Fish Male.
Kijana Fish Male, kijana Fish Male, unasemaje?
Kama huja subscribe kwa hii channel basi ni 1 2 3 4 5 6. Nimeongeza na hiyo moja ya 6. Subscribe, subscribe, subscribe sababu
Subscribe, piga like, eka notifications, hapa ni vitu mbaya zinakam.
Hebu mazee, unajua wazee wakikuona uko umechachisha, uko fresh, uko fiti, mambo yako inaenda poa.
Eh.
Wakiona unatinga vitu kali kali nini, pamba kali nini, wanazanishia story ilianzia tu hapo, lakini hawajui story imeanzia back in Kenya.
Eh. Eh.
Hebu wapee mtarara mtarara, wapeleke na mtara.
Eh. Unatoka tu back in Kenya, bado tulikuwa chambua chambua wadhi, tunachambua hizi vitu. Tunang'ang'ana tu nayo, lakini sasa pale do itoshi.
Ndio haitoshi.
Do itoshi.
Kwanza wale wase walioko Kenya kunaendaje?
Unajua Kenya bado ni struggle yani. Leo si kaa kesho. Leo unakuwa nayo jo, umekosa wiki mbili, inabidi umeilipua yo. Unalipua tu yote. Lakini saa at least hapo unajua kuna ile security ya kila mwezi, unajua kuna kitu inaingia, unaona? So yani unaweza kujipanga.
Kwa hiyo job security ipo upande huu.
Hapa ni job security, alafu bado nchi kaa Bahrain ni nchi bado imefunguka design. Kuna ladder. Yani unaweza panda.
Unaweza panda.
Si ka Saudi, Qatar, TO, NOC nini, hakuna kung'ang'ana. Ukiamua umechoka, ukiamua kuondokea.
Na baada SMC ame come through, amesema atafanya mambo yake.
Bado STMC anapitia. Watu wa subscribe, watu wa subscribe wapige like, si ati nini. Hapo hapa tunafanya vitu kali.
Sasa unajua ni nini Fish Male? Unajua wazee walioko mtaani wakikucheki hivyo wanadhanishia Fish Male sasa hivi mambo yake yanakaa sawa. Lakini ukiwaambia rada, wakifika huko rada zinakwendaje, ndio watakuelewa zaidi, wajue mambo inaendeje. Najua kabisa kuna wasee wengi wako kwa inbox wako wakiwaambia, Fish Male tufanyie nivute nivute nivute.
Nivute, nivute.
Lakini
Wanadai hivyo, lakini unasema yani kama unaweza ingiza kitu bado ukiwa mtaani uko better off than msee ako hapa juu value of life ndio kila kitu.
ndio.
Pale unaona mokoro, unaona kaa uko na wajuni, unaona daily.
Ndio.
Hapo umekuja umejinyima hizo vitu zote, unapiga kazi. Unajua sasa si utapiga hiyo moja utaona yeye watu wanachachisha, lakini hiyo ni hiyo moja hiyo moja.
Lakini Lakini unaonaje kwenye mambo ya do mtaani na hapa?
Si ya daily. Mambo ya do yani inalingana tu.
Ukitaka kuomoka
Ukitaka kuomoka, hapa hakuna kuomoka, au ukitaka stability.
lazima uje.
Stability hapa yani unakuja na akili ya stability, hujakuja ati kuomoka ati ile vako ati unalipwa mita ama nini.
Lakini
Maisha inasonga, yani uko na kale ka stability, unajua hii inaweza ika mbao, unaweza ika watu wako fiti, unaweza fanya zako 1 2. Yani ni maisha unasukuma tu maisha bado. Pia sisi tunang'ang'ana venye wanang'ang'ana mtaa.
Lakini unajua kuna wasee wengi ukiambia msee anunue ka plot mahali, anaweza akachukua kama 1 2 2 3 4 months.
Unaona?
Lakini wewe ukiamua ujichange change hapa na pale, unaweza kufanya kitu fast process.
Ukiamua unachukua plot unachukua.
Ni fast process.
Ukiamua unachukua unachukua.
Kwa hiyo kwa wale wasee walioko mtaani wanataka waje Middle East, wewe unaweza waambia process inakwendaje?
Ni kuamua, una weigh options zako. Kaa kuna yani kitu unadua, kuna kitu unaingiza. Yani vuka hivi, hakuna ati historia. Usianze tena mvutano mingi ati kufikiria sana. Ukiangalia tu mwezi ya kwanza, mwezi ya pili, mwezi ya tatu hakuna kitu mingi, ungekuwa hapo ungekuwa umeingiza do ngapi?
Na alafu unajua tena, unajua kama wasee mlio enda nao chuo moja, wakikuangalia, kuna kitu nilikuwa nasikiliza juzi wanasema, ukiangalia wale wasee mlioenda nao school, mmeenda chuo moja, ukiangalia ukijifanyia assessment unaweza ukaona wewe na ulikofika na wao walikofika ni tofauti, si ndio?
Ni tofauti kwa sababu bado unacheki, si vitu tunapata, bado tunapata skills, tunatengeneza makaria, tunapata bado vitu tutarudi mtaa kufanya.
Ndio. Unaona si kama kwenye kari yako ulionayo, unaona steps zinaendaje?
Ni ngazi tunapanda, unaona?
Hebu waambie wasee kwa hiyo mboka unayopiga sasa hivi inahitaji skills gani? Inahitaji uwe na determination gani ili uweze ku
Yani unajua sasa sisi tuko hospitality, nikidhani pia uko hospitality, si ndio?
Niko hospitali.
Saa yetu ina deal na ni kuongea na wasee, communication skills, empathy, yani kuweza kuelewana na watu na kuweza bado kuhumble, yani ufurahishe, uweze kufurahisha mgeni.
Ndio. Kuwa muambo msee.
Juu yani service yenye unapeana ndio kila kitu, ile ndio itafanya mtu atake kurudi. So inakutrainiwa si ati kukuja juu kila saa
Unatakiwa uende juu chini.
basi wewe ndio unajua hii ndio time ya kupanda, hii ndio time ya kushuka. So bado kama msee una grow. Lakini saa skills most important ni consistency, yani daily unaingia, si ati nini. Hapa hakuna excuses ati
Si eti kwamba leo, si eti leo siwezi ingia job, kesho siwezi.
hakuna story kaa hizo. Job nayo unaingia daily, inatupatia hiyo discipline ya Hata kama niko hapa niko na wewe. Mimi najua yenyewe kaa kesho ama kaa kesho jioni, kaa ni kesho asubuhi, najua mimi lazima nikuwe hapo, lazima nikuwe present na lazima sijaenda hapo kusimama ati mtu anifanyie kazi.
Lazima je kesho asubuhi. Lazima
Ni wewe unaenda bas ndio hiyo.
hapana, lazima ufanye kazi full full.
Unapata hiyo discipline.
Na ukiwa mtaani ulikuwa unapiga works gani ili wajue watu wajue kwamba hata kama ulikuwa huko mtaani unapiga works fulani, ukifika huku lazima hata mambo ina change.
Yani.
Hata kama ulikuwa unapiga kama security, lazima progress ni mingi.
Si tunajua si unajua si tulikam huku na ma security manini. Lakini bado nikiwa mtaa yani nilijaribu jaribu mabiz. Nimefanya yani biz kadhaa. Alafu yani bado tu ile hapa kule kuunganisha.
Ndio.
Bado nishaifanya wera na NGO.
Ndio.
Lakini ukishakuja hapa hakuna story kaa hiyo. Nilikuja hapa na job ya nilikuwa na nikapiga security kiasi, nikaingia hoteli, nimefanya hot kitchen, sasa napiga barista.
Ndio. Sawa.
Yani ni hivyo, ni ile wako una set tu goals zako na unazitilia bidii juu facilities ziko hapa. Hapa hakuna msee atakukazia hapa, hakuna ati sijui ati mtu ati uncle yako anakushikanisha ama nini, ni wewe na ni wewe.
Ni wewe mwenyewe na ni wewe mwenyewe.
Na unatafuta na inakufungukia tu. Ni Mungu yani ametuweka mbele, alafu saa bado yani kuweza tu kujiongea na kuweza na jitihada zako juu, kwa sababu bado unaweza angalia kuna mtu hata amekuwa hapa miaka 6 amekuwa job the same.
Na jitihada zako, na jitihada zako.
Oh, unaona?
Amekuwa JM, lakini kama wewe umekuja umeanza kama kitchen, umefanya waiter, sasa umeamua stick kwa hospitali, waiter.
Umesikia? Hospitality yani ndio njia yetu basi.
Ina maana basi kwa watu walioko mtaani, wale watu mnaotuwatch mtaani, unajua tunatakiwa tubadilishe watu mtaani. Mtu aliyeko pale Umoja, mtu aliyeko pale Kochini, mtu aliyeko pale Mathare, Kayole.
Uko Koch, uko Kayole, Huruma.
Kuna wasee wengi sana wamekaa wanasema, oh, wale wasee waliomoka na wataka kutuitisha nini, tuende na sisi tukaomoka kama wao. Si kwamba ni rahisi kuomoka, lakini kuna zile hata process.
Si.
Kuna msee ukimwambia leo job imetokea, hana passport.
Ni process, yes. Ana pass bana, si unaona hivyo ndio inakuwa. Kwa hiyo umesema hiyo ndio hivyo ndio inakuaga.
Anaweza kuambia si unitumie kitu cha passport. Kwa hiyo
Sasa unacheki jo bana, yani hapa ni ujikakamue tu, yani uamue. Kama unataka kukam, yani njia ziko, alafu yani unajikaza tu, yani wewe kuwa tu ready, na si kitu ya kufanyika overnight. Si kitu ya kupanga hii next week.
lazima kuna process.
Jipatie time. Hizi usiache chenye unafanya ati juu unataka kukam.
Piga mpaka unaopiga.
Piga mboka yenye unapiga, lakini hizi ni vitu unafanya ukishughulika, ukipata time unaingia hapo Nyayo House, unachukua passport yako, unajisundia tu.
Unaji-apply, hata at least una apply, una apply unaisubiria ikiendelea.
Bas hapo unajiwekea kwa nyumba, unasikia
Unajua ikisha kuwepo mtu akikutumia passport akwambia, hey, hii ndio passport yangu, ukisikia mboka niitie. Wewe unaona ana jitihada.
Bas at least yani bana, kwa sababu options ni mob, si lazima hata kuja na kazi. Kuna visit visa, kuna home agent, kuna websites, kuna expatriates.com, kuna Indeed, kuna Naukri Gulf.
Yaani
Yani unaweza kuwa tu bado una apply tu, bora tu yani ufanye tu mambo yako tu pole pole. Yani ni kitu ujipatie time, jipatie kama 6 months za kupanga, si ati ni kitu ya kusema ati leo nataka kuenda kesho umefika.
kwa hiyo basi mimi sina mengi ya kusema. Unajua tumewa insight sana, tumewapatia information ambazo ni very important.
Ni crucial.
Ni crucial zile
Na ukitaka bado information more una follow mtu wangu hapo Instagram. Haezi lenga, atakupeleka na rada yote juu.
Facebook na YouTube. YouTube the same name, Zablon Loy, Facebook na yeah.
YouTube. Hapo kwa comments swali zozote nini, yani tutapelekana na rada, watu ni kushikana.
Waambie wasee wa subscribe sababu
Subscribe juu hapa bado vitu zinakaa ni vitu mob. Mi bado tu ni mtu mmoja, bado kuna jeshi ya Green na kama jeshi ya Sira. Kuna watu kama watano wengine watakuja. Na kila mtu atakuja na information yake, knowledge nini.
ndio mtakuwa safi sana. Basi mpaka hapo mnajua nini kinachokuja kizuri kwenye hii channel ya Zablon Loy.
Tuna share.
Kwa hiyo kama huja subscribe, subscribe, tap the bell and thank you for watching. Na nilikuwa niko na Big Man Bazoo.
Nafanya bado kitu ingine bana, kama bado pia huko huku uko na watu wako wako mtaani, watumie bado hii channel. Kila mtu atasaidika, si ndio?
Na kabisa.
Share kabisa.
Share, share and share.
Bana, watu waungane, watu wasaidiane. Kimoja jo, shukran. Shukran Zablon bana, hapo Chonjo Lee.